Wakati ambao unawekeza nguvu zako kufikiria zaidi ni kwa nini kila mtu ambaye alikuwa anatenda maovu kwenye Binti Yangu kwa sasa ameonekana kutenda mambo mema. Mfano Sonia, mama ambaye tulikuwa tumemzoea kuona anagubu visasi na hasira za kutosha, lakini kwa sasa ameonekana kuwa mwema kwenye familia ya Baba Joan na Mdoli. Sasa pia nafikiri ni bora ukawekeza zaidi kusikiliza huu uchambuzi ambao nakwenda kukupatia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kwa Kizibo pamoja na Joani. Joani bwana ameanza vizuri kabisa, amemshauri vizuri Kizibo kuhusiana na kuacha kutenda mabaya, kwa sababu mwisho wa mabaya siku zote huwa ni unalipwa mabaya. Sasa kitu ambacho Joani nafikiri kwamba amekosea ni kumpa taarifa Kizibo ya kwamba Mdoli amefanikiwa kujifungua katoto ka kiume Kajei. Nafikiri kwamba hizi taarifa Kizibo hakutakiwa kuzitambua kwa wakati huu, kwa sababu atakuja kuleta majanga makubwa zaidi kwa upande wa Mdoli. Naam, subscribe kwenye chaneli hapa ya Anova Films, halafu twende nikakujuze ni kwa nini ninasema kwamba Joani hakutakiwa kabisa kumwambia taarifa hizi hapa Kizibo kuhusiana na Mdoli kuweza kujifungua mtoto wa kiume, kwa sababu wote tunatambua kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavichukia kuvisikia Kizibo na ni vitu ambavyo hataki kabisa kuona vinatokea ni kuona Mdoli pamoja na Baba Karobo wanapata furaha yoyote ile. Sasa kitendo ambacho amekifanya Joani kumwambia kwamba Mdoli amejifungua mtoto wa kiume, hii inaonekana kabisa kwamba tayari Mdoli anafurahia maisha na Baba Joani. So nafikiri kwamba Kizibo kitu ambacho anakwenda kukifanya hapo ni kuanza harakati zake. Kama tunavyomfahamu, Kizibo ni mama la kuokota okota vitu viovu ili kuweza kuleta majanga kwenye familia za watu wengine. Sasa tuone ni kipi ambacho kinakwenda kutokea. Episode inayofuata itakwenda kutupa majibu kuhusiana na kile ambacho alikuwa kikiplani kwa muda mrefu sana Kizibo, lakini hakuweza kutuonesha ni kipi ambacho anataka kukifanya. Nafikiri wakati huu baada ya kupokea taarifa ya kwamba Mdoli amejifungua mtoto wa kiume, ni wakati ambao tutakwenda kuijua zaidi rangi yake, kwa sababu tumekuwa tukimuona siku nyingi zilizopita amekuwa akiteseka sana kana kwamba ni kama chokola, lakini amini usiamini kwamba ana kitu kikubwa ambacho anakipanga kumfanyia Baba Joan. Nafikiri wakati ndo huu hapa, baada ya kutambua kwamba Mdoli amejifungua mtoto wa kiume, sasa tutakwenda kuona ubaya wake halisi. Hapo mwanzo ilikuwa ni trailer, tunafikiri kwamba huyu hapa ndo atakuwa ni adui mkubwa wa hii tamthilia ya Binti Yangu kwa sasa. Na ukijaribu kuangalia ni kama Binti Yangu inaelekea finali, kwa sababu ukijaribu kuangalia kama nilivyoweza kukuambia hapo awali ni kwamba wengi wameshangaa kuona watu wengi ambao walikuwa wakitenda vitu viovu, vitu vibaya, kwa sasa wamebadilika, wameamua kutenda mambo mazuri ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini wengi watakuwa wanafikiria kwamba huenda tunakaribia kufika final, lakini amini usiamini kwamba bado kabisa kuna mambo mengi bado hayajatekelezwa, hivyo kufika final subiri kwanza, labda tufike episode za 200 200 pale ndo tunaweza tukamaliza. Naam, sasa nafikiri wakati huu utakuwa ni wakati mwema kabisa kuweza kuchambua ama kuzungumzia kuhusiana na tabia ambazo amekuwa amezionyesha sasa hivi nani huyu wanamuita Sonia, tabia ambazo kwa kweli zinawafanya watu wengi wawe na wasiwasi ya kwamba huenda Sonia atakuwa anapanga kitu fulani hivi kwa familia ya Baba Karobo na Baba Joani. Ukijaribu kuangalia ni kama Sonia amebadilika kabisa, yani ameachana na ile vitu ambavyo alikuwa akivifanya awali, yani ule wivu uliokuwa unamsumbua, bile vichuki ambavyo alikuwa navyo kumhusu binti ambaye anaitwa Mdoli, kumchukia Mdoli ni kama vile kumeisha kabisa. Sasa kitu ambacho kinawafanya wengi wawe na wasiwasi, kwa sababu Sonia alionekana kuwa mpambanaji sana, alionekana kuwa mtu ambaye alikuwa akipambana ili aweze kumpata Baba Karobo, lakini inakuwaje kwa sasa abadilishe maamuzi yake? Hii ni mara baada ya kupata ajali au ni kipi ambacho kinaendelea hapo? Ni kwamba anatuficha au anaplani kitu kikubwa zaidi kuwafanyia vitu vibaya Mdoli na Baba Karobo, au amebadilika? Maswali yote hayo nafikiri utakuwa nayo kichwani mwako. Sasa majibu ya maswali hayo mimi nafikiri kwamba ninaweza nikayajibu kama ifuatavyo. Mimi nafikiri kwamba kwa sasa Sonia amebadilika, yani amekuwa mtu mwema kabisa, wala sio unafiki, yani kila kitu kinajionyesha kabisa kwenye macho yake, anaonekana kabisa amebadilika. Ni kwa nini ninasema hivyo?
Alipoambiwa kwamba aletewe mtoto wa kiume pale aje amshikeshike kidogo, Sonia alikataa kabisa, akamwambia kwamba kwa siku ya leo alikuwa amekuja kuomba msamaha, hivyo basi atakuja kumuona siku nyingine. Angekuwa ni mtu mbaya, lazima alikuwa amesha plani kuja na kitu kwa ajili ya kumfanyia yule mtoto. Nafikiri kwamba huo wakati asingekataa kabisa kuweza kuletewa mtoto. Nafikiri hiki ndo kitu kikubwa ambacho kimenifanya niamini kwamba Sonia amebadilika, ameachana na mabaya yote aliyokuwa akiyafanya zamani na kuamua kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo ninaweza nikakwambia na vikaondoa wasiwasi ama hofu ambayo utakuwa nayo ya kwamba huenda Sonia anapanga kitu kibaya kwa sababu hawezi kukubali kuona Mdoli ana enjoy na Baba Karobo. Nafikiri kitu kingine cha msingi zaidi ambacho nitakwambia na kukuaminisha kwamba Mdoli amebadilika kabisa, no, Sonia amebadilika kabisa, ni tukio lililoweza kupita kwenye episode ambayo iliweza kupita. Kama unakumbuka wakati ambao Sonia alikuwa akiongea na rafiki yake pindi ambapo Baba Karobo aliagiza 100,000, rafiki yake alikuwa akimshawishi kwamba apambanie, ahakikishe anarudi tena kwenye mjengo wa Baba Karobo, ahakikishe anamuondolea mbali Mdoli kwenye maisha ya Baba Karobo na yeye aweze kutake press. Lakini kwa namna ambavyo alikuwa akimwangalia Sonia rafiki yake na kwa jinsi alivyokuwa akijisemea kimoyomoyo, ni kana kwamba ameamua kubadilika, ameamua kuacha ujinga wote aliokuwa akiufanya. Kwa sababu ya hivyo basi nafikiri itakuwa ni sababu tosha ya kukufanya uweze kuamini kwamba Sonia amebadilika kabisa. Naam, tuachane na hayo kwa Sonia na Baba Karobo bila kumsahau Mdoli. Nafikiri kitu kikubwa zaidi ambacho nafikiri kimetake tension ya watu wengi, moja kati ya vitu vikubwa vilivyoweza kutokea ni tukio hili hapa la Mr. Kizito kuweza kutokea tena kwenye harusi ya aliyekuwa mpenzi wake, nikimaanisha kwamba Lemi. Sasa unafikiri kwamba Lemi ataweza kutunza heshima ya ndoa? Atashindwa kumchiti mme wake Kam kama alivyoweza kumfanyia Mr. Rahasa? Kwa sababu tuliona jinsi Mr. Rahasa alivyokuwa akimstendia Lemi, lakini at the end of the day Lemi hakuweza kuona kabisa thamani ya mapenzi ambayo yanaonyeshwa na Mr. Rahasa. Mwisho wa siku akaja kumchiti na Kizito. So nafikiri kwamba hata hapa Mr. Kizito ameweza kuonekana na tunatambua kabisa kwamba Lemi hajiwezi.